Hili halo halo, wacha tu yeye hapo hapo. Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale. Anataka kutolea vumbi sasa, afanye nini?
What's good, my people? Welcome once again to our YouTube channel. So today we're going to be looking at top funny moments of the presidents of Kenya, from the first to the current president of Kenya. That is from Jomo Kenyatta to Moi to Kibaki to William Samoei Ruto to Uhuru Muigai Kenyatta to every man that has been the president of Kenya. You tell us who made you laugh and who was your favorite president among these presidents. Tell us down there on the comment section. And if you have not subscribed to this channel, please consider subscribing. Please consider clicking the bell so that you may be notified every time we post a video. And also don't forget to like and share. Let's get into the videos.
Mwingine anasema Moi amepewa powers. Powers gani ninazo? Kwa chama cha KANU, chama cha KANU. Powers ufanyie nini powers? Kweli watu wameniogopa, hata mimi nikikaa.
Kabisa. Nita watu sasa hivi mzee. Mzee, nitawaambia sasa hivi. Asante sana mzee. Na vivyo hivyo Mungu asifiwe. Kabisa mzee. Ehe. Alright, mzee.
Kibaki anahangaishwa kwa sababu ya advisors. Kama mimi nikiwa Moi, mimi baba yenu, mimi siwezi kufikiri kwamba watu hao wote wananipenda, nitakuwa mjinga.
Na watu wanasikia mimi sisemi juu ya hii kitu, wanauliza wewe utasema lini juu ya mambo haya? Na namuuliza, je, itakufaidi nini? Kweli anayeniuliza namuuliza, je, unategemea ikusaidie nini? We hapana onea mimi huruma. Hakuna haja ya kunionea huruma ati kwa sababu niko ati ninahitaji nipumzike. Nipumzike nifanye nini? Hapana. Tunahitaji kila mtu afanye kazi kwa sababu wewe unahitaji ufanye. Naona mtu amekwenda wiki mzima, mtu amezungumza hapa, ametukana watu wengine, akaenda huko akatukana wengine, akaenda huko akatukana wengine. Sasa mwishowe atafaidi nani? Kuna mtu atafaidi? Hakuna, hakuna. Ni wivu tu. Yeah, ni wivu. It is, there is nothing else. Ni wivu peke yake, haki ya Mungu. Napoteza muda sana sana, too much, na hatuna kitu hapo. Hiyo ni upumbavu tu. Na lazima wewe mwenyewe useme kwa mtoto huyo, na useme kwa njia kali, pana kuwa bure tu mavi ya kuku. Ati bure kabisa, hata huwezi ukasema kwa mtoto huyu.
Kwani unaogopa nini? Unamuogopa?
It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language.
This was a man who they had met for many years, and he had worked with them. He had stayed in their villages, and they just grew confidence, and there was nobody who could have replaced him.
Sasa ndugu zanguni, mimi nasema kwamba nafurahiwa sana kuwaona wananchi vile mmekuja kwa wingi kwa hotuba ya siku ya leo. Ni kazi ya kila mwananchi kuinua nchi yetu, na serikali yenu tukufu itajaribu iwezavyo kuwasaidisha wananchi, kuwasaidisha wananchi.
Nimeona meme mingi ambazo mumetumatuma huko.
I really do.
Jamani, nipatie maji bwana. Nani alichukua maski yangu jamani? Sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani.
Sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu.
Can we have one?
The two and a half of us.
Oh, yes.
Ah, kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? Means that the famous song Safari oh. Saa ingine wacha nisiseme. Ine mengi jameni, unless mtaninunulia lunch sijui. Nimeona amevaa gauni mzima hapo, alikuwa na tumbo imekuwa imefika hapo. But we shall revisit this
I really do.
You know what a selfie is?
Yes, I do.
Oh, you do? Do you know how to take one?
Absolutely.
Can we have one?
The two and a half of us.
Oh, yes.
Okay. Let's do one more. You're not smiling.
I am smiling. You're not smiling, though. Yeah, now you're smiling. okay.
How's that?
Yeah.
Is that a good one?
Yes.
But we've missed the half.
Yeah. Wait, no, the half will... The half.
Ati mzee anaambiwa ukienda kujiandikisha, sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani. Sasa taabu. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ati utafanywa DNA. Na sasa DNA ni yako na watu yako nyumbani. Hiyo serikali haina haja na mambo hiyo.
Nilikuwa naambia Raila hapa, jameni, sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hii sijui.
Asanteni sana. Asante.
Nani alichukua maski yangu jamani?
Allah. Allah. Allah.
Upuzi ambao kuna tena baada ya wiki tatu, tukijua ya kwamba kazi hiyo tumemaliza. Kwa hivyo mimi sina mengine mengi jameni, unless mtaninunulia lunch sijui. Safari hiyo ingine nitakuja tukule na nyinyi. Niliona jana kuna pahali hapa. Nitakuja kuwa join safari hiyo ingine. Kenya wenzangu, twajua ni muda mgumu. Nimeona meme mingi ambazo mumetumatuma huko, sijui ati Freedom Day, Independence Day. Hii sio mambo ya independence, hii ni mambo ya maisha jameni. Hatufanyi hii kuumiza mtu yeyote. Jamani, tunafanya hii kuhakikisha kwamba tumelinda maisha ya wananchi wetu.
Asanteni sana.
Mungu asifiwe.
Amen. Asante, asante, asante Pastor Mutahi. Na nimalizie. Brother Atwoli na wewe Senator Malala, musione simba amenyeshewa ufikirie ni paka. Nimeona amevaa gauni mzima hapo, alikuwa na tumbo imekuwa imefika hapa eh? Akisimamia kusaini makaratasi ya lakini sasa and I have always said we have a problem with our judiciary, but regardless we respect, but we shall revisit. We shall respect, but we shall revisit this agenda. Oh yes. We shall. Kilifi, the construction of the 51 kilometer Mariakani Bamba Road means that the famous song, Safari oh yeah, Safari ya Bamba. Jameni, unatafuta uongozi, si kwanza utengeneze ile ambayo uko naye. Unaenda kupiga nduru, unapiga nduru, why do you want to be a leader? Si uachie basi wale wanataka kufanya kazi waendelee. Ama ni namna gani? Msiniletee bana. This country needs problem solvers. Sisi ni wajinga namna gani? It cannot be. And only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics. Jamani, nipatie maji bwana. Saa ingine wacha nisiseme. Unajua anatoboa alafu wengine wanasema ati mimi nakasirika. Nakasirika nikiona ujinga, lakini kwa ukweli, ya? Kwa ukweli, ya, ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea, unashindwa kama wanaishi Kenya hii ama wanaishi dunia ingine. Kila siku tunaambiwa juu ya kesho. Tunataka kujua ya leo ni gani. Hiyo ndio haja yetu. Kwa sababu tukipanga ya leo, ya kesho sasa basi sasa.
Basi mimi nimeshukuru sana jameni. Na msiondoke kabla hamjakunywa chai. Lakini chai ile ya kikombe. Hawa bwana wasiondoke bila kunywa chai. Nikaona wako na question mark. Kaambia ile chai ya kikombe. So, otherwise, tusalimiane. Turudi kwa station mwasalimie. Na msalimie pia familia zenu. Na muwe na wakati mzuri. Sawa sawa. Kato, panga chai. Kwa watu wasitoke.
Jameni. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mchoyo na mwenye hana. There's a world of a difference. There's a world of a difference. Ama namna gani? Kuna tofauti mkubwa, my friends. Wachana na hiyo. Wawache kuniongelea ati nimefanya harambee hapa ya kanisa, ati nimefanya harambee. Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Nikafundishwa kwa Sunday school.
Your favorite? Mine was Kibaki, and because of that, I've just left you with a bonus of Kibaki. Don't forget to subscribe. Don't forget to click the bell. See you on the next. Bye bye.
I have some few things I want to read to you, and they were up there. Eh? Where? Oh, yes.